Bana, hii ni combination ya Rick Media, SNS na Manara TV. Tuko na mabrother Baisa, mmoja kati ya wasanii wakongwe sana back in the days, au sio? Na leo tulikuwa tumekuja kwenye mchongo kuhusiana na show yao mpya ambayo wanaenda kuifanya The Climax Mwanza. Tarehe ngapi brother?
Jumamosi hapa itakuwa tarehe 25.
Jumamosi.
Yeah.
Unahisi kwa nini Baisa wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mmechaguliwa kwenye show hiyo? Kuna kitu gani cha special Baisa anacho wasanii wengine wa Kongo wamekikosa?
Kwanza nashukuru kwa wao kuniona kwa sababu walikuwa wanaangalia wale ma legends manini. Kwa hiyo namshukuru Mungu mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo wakaona nafaa na mimi nikasema nichukue hii kazi. Yeah.
Hakukuwa na ugumu wowote labda?
Ugumu ulikuwepo, ugumu unakuwepo kwenye makubaliano kwa sababu Mwanza ni mbali unajua eh. Kwa hiyo unawatajia ofa ambayo wewe unafikiri inafaa na wao pia wanashikana shikana nini, lakini baadaye mkishakaa vizuri mkaona ni sawa, tunachukua kazi kwa sababu sisi tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Blue ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepigana sana. Wamepigana enzi zao huko, kipindi wasanii wengine hawapo. Mpaka leo kuna wasanii wengi, lakini Blue ni mmoja kati ya wasanii ambao wanabisha. Yaani ukimwangalia unaweza kusema ni new generation. Kitu gani kinafanya inakuwa hivyo? Na kitu gani labda pengine umekisimamia zaidi kinakutengeneza hivyo?
Kwanza unajua mimi wasanii wengi ambao wako sasa hivi ni wengi ni umri wangu.
Okay.
Kwa sababu unajua mimi na Jux tumekuwa pamoja. Watu hawajui hichi. Lakini Jux wewe unaweza ukamweka kama generation ya leo, lakini mimi na Jux tumepitia kwenye makuzi pamoja. Diamond nimempita mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo yes, yeye 89 mimi 88.
Sure.
Lakini unaweza ukamweka Diamond wa leo, mimi ukaniweka wa zamani. Kwa nini?
Okay.
Sababu mimi nilianza kabla yao, nilianza nikiwa mtoto, sio kijana. Na hiyo watu wanachanganya sana. Sometimes nakutana na watu wananiamkia, afu wao ni wakubwa kwangu. Nakwambia bwana Mr. Blue, wewe nimekusikia mimi nasoma. Naambia na mimi nilikuwa nasoma. Sema nilikuwa kwenye TV ya kwenu.
Bana, unaweza kutajia msanii gani labda pengine ambaye ishawahi kutokea tu akaja akamwamkia Baisa yani na inawezekana akawa na mzidi umri.
Kwenye wasanii sio sana, wapo wanaoniamkia ambao ni kweli wadogo, lakini sana sana mashabiki wale ambao waliniona kipindi kile, au unakutana na mwingine anakuambia da wewe uzeeki. Naambia mimi sijazeeka bado, utazeekaje? Unazeeka endapo utakuwa umeshazeeka. Kwa hiyo mimi nilianza nikiwa mtoto, kwa sababu mimi nimeanza kutoa albamu yangu na miaka 14, 15, 16.
Mdogo sana.
Nitakiwa nina ambacho kinaweza kusema kwamba hicho ni kimoja. Kingine nilijitahidi sana kufanya kazi ambazo ziko mbele ya muda.
Okay.
Unajua wakati sisi tunaanza tulileta unyamwezi ambao bongo ulikuwa unyamwezi bado. Watu wengi walikuwa sio wanyamwezi bado, ni bado hawajui unyamwezi yani. Kwa hiyo watu wameanza kujua unyamwezi sasa hivi, afu wakiangalia si unyamwezi tumefanya long time ndo nagundua da jamaa huyu kumbe alikuwa mbele ya muda.
Okay.
Ndio maana unaweza kusikia Albert Mangwair mpaka leo ngoma zake watu wanazisikiliza. Mangwair mnyamwezi kitambo, watu wameanza unyamwezi mwaka huu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu kajua mambo long time. Ndio hicho ninachoweza kusema, tulikuwaga mbele ya muda.
Okay.
Namshukuru Mungu pia kwa hiyo.
Okay. Blue umeniambia hapa wakati wewe umeanza muziki ukiwa na miaka 15, watu wengine wakiwa shule, na wewe hapo umekiri kwamba kipindi ambacho wewe ulitakiwa uwe shule, wewe ulikuwa mtaani. I mean that Blue hakufanikiwa kumaliza shule.
Mimi sijamaliza shule.
Okay.
Mimi mpaka form 1 nikaacha shule.
Okay.
Form 1 kwenda form 2 ndo nikatoa albamu yangu, na kwa sababu nilikuwa naishi maisha ya kimaskini nikaona bwana mimi shule yenyewe sitaki. Kwa sababu imagine mamangu alikuwa anaishi Jangwani kwenye mafuriko. Mimi nimetoa album yangu, nimemhamisha mama kutoka Jangwani, nimeenda kupanga nyumba Magomeni, nyumba kubwa, tunaishi kila kitu. Ina maana mimi ndo baba kwenye nyumba.
Okay.
Nani ataniamsha niende shule?
Ukiwa na umri mdogo.
Nikiwa na miaka hiyo 14, 15.
Okay.
Nani ataniamsha niende shule?
Yeah. Unajutia kuacha shule?
Sijutii, sijutii kwa sababu nimeisaidia familia yangu. Mimi nilikuwa nataka nisome ili nisaidie familia yangu, lakini muziki ukaja nikakomboa familia yangu, nimesaidia dada zangu, nimemsaidia mamangu mpaka Mungu anamchukua. Mimi ndo nilikuwa namlea, nimejisaidia mwenyewe. Kuna baadhi ya nchi nilikwenda nikawa Kiingereza changu hakijakomaa, kwa hiyo ikawa inakumbuka kwa sababu shule nilikuwa kidogo niko vizuri. Kuna jinsi nilijutiaga, lakini baadaye nikaona sina sababu ya kujutia kwa sababu naweza nikajifunza. Kwa hiyo nikakutana na watu ambao wakanifundisha Kiingereza na sasa hivi tunakichapa tu.
Okay. Kuna labda kuna siku au kuna deals ambao ushai kumess up kwa sababu hujui language, kwa sababu hujui tu Kiingereza. Mchango ukakupitia mbali kabisa huko.
Nakumbuka nishaendaga show Uganda, alafu nikaenda kwenye interview fulani hivi, Unajua Uganda wenzetu wameendelea kidogo. Kwa ile interview mimi nikaniitikia kwa kichwa tu, yani nikasielewi. Ndio nyimbo yangu ya kwanza, yani sielewi, natamani nikimbie mwana.
Ilikuwaje sasa?
Lakini sasa uzuri wa Uganda nao wanajua na Kiswahili. Kwa hiyo mimi nikimuelewa na nachapa na Kiswahili humo humo. Yaani lugha gongana.
Okay. Kiingereza kizuri ulijifunza lini?
Nilijifunza Uingereza.
Okay.
Nilienda England, nilipofika England nikakutana na mshikaji wangu mmoja, nikamwambia mimi nataka nijifunze Kizungu. Akaniambia basi no sweat. Mimi na mshikaji wangu mzungu nitakupa ukae naye, usijifunze Kiingereza cha kuandika, jifunze cha kuongea.
Okay.
Kwa hiyo nikaishi na yule jamaa pale, mzungu mmoja aitwa James. Au sio bwana, shout out to my brother James. Alinifundisha Kiingereza cha kuongea, na mshikaji wangu mmoja aitwa Babi MC. Huyu ni member wa BOB, naye alinifundisha Kiingereza kila siku.
Okay.
Kwa hiyo nikawa sasa mimi mzungu ukiniacha naye unanikuta nishamuandalia mazingira mazuri.
Okay. Sawa, basi ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Nakumbuka mara mwisho mimi na wewe kufanya interview tulifanya Ruangwa Wasafi Festival.
Pale jimbo Baisa.
Na ni moja kati ya interview ambayo ina positive comment zote.
Kweli?
Zote. Yaani nadhani ni kitu ambacho wewe hujawahi kufanya research.
Bwana. Sijai kitazama.
Watu wengi walipenda sana the way jinsi ambayo spirit yako, the way jinsi ambavyo ulikuwa unaongea.
Okay.
No faking life, no faking details na nini.
Ndio.
Kitu gani hasa kinafanya Mr. Blue asiongeze sifuri kwenye vitu vyake au kwenye maongezi yake, asijikweze, asijione vile, japo sisi tunakuona uko pale, lakini utakagi kabisa hizo, which is inafanya watu wengine wanapenda sana lifestyle yako.
Ni kitu ambacho nishawahi kufanya. Nishawahi kujikweza, nishawahi kuringa, nishawahi kuwa na masifa, nishafanya ujinga wote, lakini nikaona huku napotea, na nilipotea kweli.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza kupitia mimi mwenyewe nikaacha. Umenielewa? Nilikuwa ni mtu ambaye hamna superstar alikuwa anaringa bongo kuliko mimi. Mimi sikuwa sipokei simu, sisalimii watu. Yaani najisikia kweli.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu mimi nilitoka kwenye maisha ambayo ya kudharauliwa sana. Kwa hiyo nilivyopata umaarufu nikataka kulipiza kisasi. Na hii ndio inawakosti watu wengi. Wanakuwa wanalipiza
Unajua umenyooka, unajua uko straight.
nakwambia ukweli, wanalipiza visasi. Kwa hiyo kisasi unamlipia mtu ambaye mwingine anakupenda kweli, wewe unalipiza kisasi. Kwa hiyo can cost, nikapoteza mashabiki wa kweli, nikapoteza watu waaminifu, nikapoteza michongo ya kazi, kuonekana mjeuri nini.
Okay.
Nikarudi tena maskani na maisha ya chini.
Okay.
Kwa hiyo nikajifunza, Mungu akinipa nafasi nyingine nitakuwa mnyenyekevu na mkarimu.
Okay, moment gani ilikufanya wewe mwenyewe ukakaa ukafikiria ukasema ngoja nibadilike sasa? Hii style ambayo naishi, maisha nayoishi ni mabaya. Na natakiwa kuwa humble, natakiwa kuwa smart, natakiwa kupenda watu na nini. Yaani ni situation gani ilikukumba ukaona let me change?
Ilinikumba kwamba sasa nikawa simu za show haziiti, watu washaniona huyu ana mpango, unajua watu wana hizo, huyu mjeuri, huyu si nini.
Okay.
Baadaye sasa mimi nikarudi tena Kinondoni kuishi ghetto na watu 9. Ghetto moja hapa hapa Kinondoni, kutoka superstar ambaye nilikuwa naringa, yani superstar Baisa Mnyamwezi na mangoma, afu nimerudi ghetto kuishi Kinondoni na watu 9.
Kutoka ustar, yani kuna okay.
Tunagombania ugali, yani ugali ukiwekwa, yani ukipiga tonge la kwanza ukitoa.
Hapo ndo umewafuata Wanyamwezi.
Mimi nakaa kwa wana, mimi mwenyewe ghetto sio langu, picha linaanza. Nakaa kwa wana, afu unajua mambo ya maisha kiwana bwana, maisha kibaharia, siwezi kuongea mengi hapa. Kwa hiyo nikasema Mungu akinipa nafasi nyingine ya kurudi kwenye kazi zangu za kimuziki, mimi mashabiki nitawabeba. Yaani unanishangilia afu nakukamata na kubeba. Yaani shabiki mtu, yani wanaposema mteja mfalme wanamaanisha.
Okay. Basi tamalizia hii. Labda neno lako la mwisho sasa kwa wadogo zako ambao walikuwaga kama wewe. Yaani wewe ulivyokuwaga zamani ndio unaona hizo attitude wanazo wao. Na wewe kama brother una nini cha kuambia?
Mimi nachoambia swaga, majivuno, kuringa zibaki kwenye TV na nyimbo.
Okay.
Mtaani ishi kama wewe. Umeelewa? Ni mfano mfupi kwamba leo hii mtu kwa mfano Anodi au Van Damme ulimwona anapiga mateke kwenye movie kama adui. Usizani kama mtaani ni adui, kwao ni mtu mpole tu.
Okay, ni mtu flex.
Kwa hiyo ipe sanaa nafasi. Kama unaringa ringa, kama unakata kiuno, kata kiuno kwenye TV, usikatie kiuno mtaani utaolewa.